Ndio unapopingana au unapoenda tofauti na Bin Kazumari ambaye yeye anasema CAS walishaamua. Ni kweli CAS wameshaamua, lakini internally kuna jukumu na wajibu ambao ulikuwa umewekwa ndani ya hiyo kamati ya masaa 72.
Na hoja za timu mpaka hizo hoja za msingi ambazo Yanga wanazitaka zifanyiwe kazi, kwa maana kuma rushwa imezungumzwa mpaka kauli ya Crescentius Magori ambaye ni mjumbe wa ndani ya klabu ya Simba kwenye mamlaka ya juu kabisa. Alisema kuna wahuni ambao wanatakiwa wachukuliwe hatua, ambao maana yake ilikuwa na fesi ni upande wa Yanga.
Sasa hizi ni tuhuma ambazo ni nzito. Kwa hiyo mimi nilichokuwa natarajia kwamba ile kamati ya masaa 72 ije sasa na ripoti kwa sababu kilichotokea CAS ni swala la shauri ambayo lilipelekwa na Yanga. Sasa kama wamerudishwa internally, sisi tunacho ambacho kinatakiwa kutolewa kwa sasa ni kwamba bodi ya ligi kupitia hiyo kamati yake ya masaa 72 itoe sasa ripoti kwamba nini kilijiri mpaka kupelekea mechi kuahirishwa. Nafikiri nimesikiliza hiyo taarifa
Ndio.
lakini nafikiri kuna sehemu ambapo hayuko sahihi.
Dabi ni swala ambalo linapasua vichwa, linaumiza masikio na linachanganya ubongo. Dabi, kuna wengine wanasema hatuchezi, lakini bodi ya ligi wanasema mechi iko pale pale tarehe 15. Bado kuna mambo mengi sana ambayo tunataka tuyafahamu. Mimi ni naitwa Lugano Israel na hii ni Like Media, na hapa namtafuta mwanasheria wa masuala ya soka mwenye hadhi ya FIFA na CAS Peter Mshikilwa ili tuweze kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa hapa. Inasemekana kwamba swala lilipokuwa limesha kasi, basi hata Yanga kuna haki nyingi ambazo walizikosa, ikiwepo na kuhitaji ripoti tena ambayo Yanga anaisimamia kama ni msingi wa kwamba hatuchezi. Vipi, anasemaje kwa upande wa mwanasheria Peter Mshikilwa? Tunaungana naye na tunamtafuta tuweze kufahamu kuhusiana na mtazamo wake. Hiki ambacho Jemedari Saidi Mwana Kazumari kakizungumza kiko sahihi kwamba Yanga hawana haki, na je, ni nini ambacho Yanga waistahili kukifata na kukifanya katika wakati huu? Na kuna taarifa ambayo inaendelea sasa hivi ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo, lakini kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo tunawatafuta wanasheria na wataalam katika masuala haya ya masuala ya sheria za kimataifa kwa maana ya FIFA na CAS kuweza kufahamu mambo mengi ya kimichezo. Sasa nimemtafuta Peter Mshikilwa, mwanasheria huyu, ili aweze kutuambia mtazamo wake juu ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Tumesikia taarifa kutoka kwa Jemedari Saidi akizungumza. Huyu ni mchambuzi mkubwa sana kwenye soka la Tanzania, akizungumza kuhusiana na namna ambavyo Yanga wanahitaji ripoti ya bodi ya ligi ambayo waliahidi kwamba wangeweza kuitoa. Sasa nimemtafuta Peter Mshikilwa, bila shaka atakuwa ameisikiliza hata ile kile ambacho alikizungumza Jemedari Saidi Mwana Kazumari. Mtazamo wake ukoje katika hili? Huenda yuko sahihi au hayuko sahihi?
Mimi nafikiri nimesikiliza hiyo taarifa
Ndio.
lakini nafikiri kuna sehemu ambapo hayuko sahihi. Ikumbuke kwamba bodi ya ligi kupitia kamati yake ya masaa 72 ilijielekeza kwa ajili ya kutatua au kusikiliza na kutafuta sababu zilizopelekea mechi kuahirishwa. Tunatambua kwamba sababu kuu zilikuwa mbili, kwamba sababu ya usalama, lakini vile vile vitendo vya rushwa.
Ndio.
Sasa katika mchezo hizi ni allegation kubwa, kwa maana ya kwamba hata katika level ya FIFA kwa sasa mkazo mkubwa ni usalama, usalama kwa maana security kwa wachezaji, lakini usalama vile vile kwa mashabiki, na ndio na sio kwa level tu ya FIFA, maanake ni level mpaka ya CAF. Na unatambua kwamba pale inapotoka vurugu, zinapotokea vurugu, CAF wamekuwa vile vile wakitoa ghadhabu aidha kutoingiza mashabiki au kuingiza watu wachache ambao watakuwa wameruhusiwa. Sasa hizi ni tuhuma ambazo ni nzito. Kwa hiyo mimi nilichokuwa natarajia kwamba ile kamati ya masaa 72 ije sasa na ripoti Kwa sababu kilichotokea CAS ni swala la shauri ambalo lilipelekwa na Yanga. Sasa kama wamerudishwa internally, sisi tunacho ambacho kinatakiwa kutolewa kwa sasa ni kwamba bodi ya ligi kupitia hiyo kamati yake ya masaa 72 itoe sasa ripoti kwamba nini kilijiri mpaka kupelekea mechi kuahirishwa. Na nafikiri kwa hapo sasa ndio msingi mkubwa na ndio napopingana au napoenda tofauti na Bin Kazumari ambaye yeye anasema CAS walishaamua. Ni kweli CAS wameshaamua, lakini internally kuna jukumu na wajibu ambao ulikuwa umewekwa ndani ya hiyo kamati ya masaa 72.
Na hoja za msingi ambazo zimekuwa zikifikirisha ni kwa sababu Yanga wanahitaji kupata hiyo ripoti na wanasema hawachezi. Kazumari anasema kwamba Yanga hawana sababu yoyote ya kuto kucheza, lakini hoja ya msingi ni kwamba shauri la CAS Yanga alikuwa ameshindwa. Ukishindwa kesi, manake haki zako zinakuwa zimeishia pale. Na ukiangalia kwamba Yanga walishindwa kutokana na mapingamizi ambayo bodi ya ligi na TFF waliweka mezani. Sasa kwa picha hiyo pengine ni hoja ambayo ameibua kwa katika engo hiyo, kwa upande wako kama mwanasheria unaweza ukaiweka sawa kwa staili kama hiyo ambayo anaizungumza?
Hapana, hapa tusichanganye mambo kwa sababu kuna vitu viwili. Kuna shauri ambalo lilikuwepo ambalo lilipelekwa CAS ambalo limetolewa majibu yake, lakini vile vile kuna kamati ya masaa 72 ambayo ilitoa maelezo, nafikiri kupitia vyombo vya habari, kwamba inaanza kuchunguza na kupitia ripoti za watu wa usalama, lakini vile vile na watu ambao wamehusika kwenye tukio zima ambalo lilitokea siku ile ya mechi kuahirishwa kabla ya mechi kuchezwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri tusiingie kichaka kwamba excuse ya CAS ndiyo ambayo inaweza ikatoa ikapelekea bodi ya ligi kukaa kimya au kutotoa ripoti ya kamati yake ya masaa 72. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni kwamba ni kweli kabisa ni wajibu wa kamati kutoa hiyo ripoti ili sasa wadau waelewe kilichopelekea na kilichojiri kwenye kuahirisha kwa mechi hiyo ya awali.
Kwenye mazingira tu ya kawaida katika masuala ya sheria, mtu anapoenda mahakamani pengine kawekewa pingamizi la kwamba jambo hili labda mkalimaliza nyumbani au mkafanya hivi, ni kwamba mahakama inakuwa imemaliza kwamba hakuna haja tena kwenda kulifanyia ufumbuzi, au kwamba kuna nguvu ya kimahakama ambayo ilitaka kwanza ile jambo likafanyike, kwamba kasi inawezekana pia hata jambo la Yanga kwamba manake TFF na bodi ya ligi walisema kwamba kuna uchunguzi ambao wanaufanya, manake ndio pingamizi ambao waliweka na Yanga wakashindwa pale. Manake kwa nguvu ile hailazimishi tena kwamba ni lazima ile pingamizi likafanyiwe kwa kazi kwanza ndio mambo mengine yaendelee.
Hapana, mimi nafikiri kwenye maelezo ya waliokuwa wameajibu bodi ya ligi na TFF walieleza bayana kwamba kuna kamati ilikuwa bado inaendelea kufanyia kazi, na ndio maana shauri la Yanga lilikuwa premature, kwa maana lilikuwa nje ya taratibu, na moja ya sababu ya msingi ukiachana kwamba Yanga wa kutumia wa kuexhaust hizo internal dispute mechanism au utaratibu wa utatuzi wa ndani, lakini vile vile kulikuwa na kwenye submission maelezo ya TFF na bodi ya ligi ni kwamba kuna kamati ambayo ilikuwa imeundwa kwa ajili ya uchunguzi na ilikuwa bado haijatoa majibu yake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona bado ukienda kwenye kikanuni ni kwamba kamati ya masaa 72 ina wajibu wa kutoa ripoti yake, kwa maana kushirikisha wadau na kutoa ripoti yake kwa nini kilichojiri au nini kilichopelekea mechi kuahirishwa. Sasa kutumia mgongo wa CAS sioni kama ni sahihi kwa sababu kilichotolewa maamuzi na CAS ni kwamba ile kesi ilikuwa premature, lakini vile vile ni kwamba CAS walikuwa hawana mamlaka ya kusikiliza shauri ambalo sio la kirufani, na ndio maana wakarudisha shauri hilo kwenye utatuzi wa ndani wa migogoro wa ndani kupitia kamati ambazo ziko kikanuni. Kwa hiyo mimi nafikiria kufupisha mjadala ni kwamba wajibu pia wa ile kamati ya masaa 72 usiingizwe kwenye mgongo wa maamuzi ya CAS, kwa sababu maamuzi ya CAS yana utaratibu mwingine, na nakumbuka kama nilivyosema kwamba moja ya sababu za utetezi wa TFF na bodi ya ligi ilikuwa ni kwenye kwamba kuna kamati ya uchunguzi ambayo ilikuwa inaendelea na utaratibu wake na bado ilikuwa haijatoa majibu.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hapa kuna vitu viwili ambavyo vinajichanganya au vinachanganywa.
Lakini tumesikia pia kauli ya afisa habari wa bodi ya ligi ambaye anazungumza kwamba wao kama bodi ya ligi hawana mandate ya kufanya uchunguzi, na wakati wanatoa hiyo barua hawakueleza kama atakayechunguza ni nani, na hatujaona kama kuna kamati ya uchunguzi imetengenezwa na ikiwa na adidu za rejea, haijawekwa hivyo. Kiutaratibu hii iko sahihi kwamba kuna watu wanachunguza na haielezi kwamba ni nani anayechunguza.
Sasa sijajua mimi kwa maana ya utaratibu, kanuni inataja kwamba kutakuwa na kamati hiyo ya masaa 72 na kwamba ndani ya hayo masaa 72 itakuja na ripoti. Sasa kilichopelekea kwa nini ripoti isitoke, nafikiri hapa katikati kulikuwa na swala la kazi.
Ndio.
Sasa internally nafikiri kamati ina utaratibu wa kuchunguza au kutengeneza hizo adidu za rejea. Sasa na mimi sio muhusika au siwezi kuingilia sana ndani kwa maana ya uendeshaji wa kamati ya bodi ya ligi, lakini vile vile chama cha mpira wa miguu wa Tanzania. Kwa hiyo nafikiri labda internally wana hizo terms of reference, hizo adidu za rejea na you never know, sio kwamba kila kamiti, na kwa sababu kulikuwa na swala la usalama, lakini vile vile kama unatambua kulikuwa na swala la rushwa.
Ndio.
Sasa hii afya kwamba utoe majina ya watu ambao wanahusika kwenye kamati. Nafikiri sensitivity ya hizo sababu kuu mbili nafikiri imepelekea vile vile kwamba labda kuna internal communication za watu ambao wameteuliwa kwa ajili ya uchunguzi huo.
Kwa kumalizia, nataka nifahamu kwa hoja hizi ambazo tunazizungumza sasa hivi, Yanga wana haki sasa ya kuto kupeleka timu mpaka hizo hoja za msingi ambazo Yanga wanazitaka zifanyiwe kazi, kwa maana kuma rushwa imezungumzwa mpaka kauli ya Crescentius Magori ambaye ni mjumbe wa ndani ya klabu ya Simba kwenye mamlaka ya juu kabisa. Alisema kuna wahuni ambao wanatakiwa wachukuliwe hatua, ambao maana yake ilikuwa na fesi ni upande wa Yanga. Ni kwamba Yanga ni lazima sasa walazimishe hiki kitu kwa kuto kucheza hiyo mechi ili wapate haki zao, kwa sababu wameshatuhumiwa mambo ya rushwa, mambo ya usalama na vitu kama hivyo.
Mimi nafikiri kwa hapa tunachanganya mambo, lazima tuyaweke sawa.
Ndio.
Ukumbuke Yanga walienda kasi. Moja ya sababu ambazo zilipelekea kwenda kasi na wakaweka vile vile pingamizi la kwamba hiyo mechi isichezwe. Umeona? Sasa kwa sababu hakuna pingamizi lolote ambalo limesimama kisheria, na kama bodi ya ligi wamepanga mechi kikanuni, manake sione tena sababu ya msingi. Mimi nafikiri kuna issues kama mbili tatu tunazichanganya kwa pamoja. Kuna ripoti ya kamati ya masaa 72, kuna mechi kupangwa kwa maana tarehe ya mechi ya marudio, kurudia hiyo mechi ambayo iliahirishwa.
Ndio.
Alafu kuna swala la kasi. Sasa ukiyachanganya zote kwa pamoja ndio unapochanganya mambo hapo, lakini kimsingi ni kwamba kama tarehe imetajwa ya kucheza mpira kikanuni, sioni sababu za msingi za kutokwenda kucheza hiyo mechi.
Sasa haya
Lakini Peter Mshikilwa, kwenye hoja hiyo katika mchezo wa tarehe 8 ulishindwa kufanyika ni kwa sababu ndani yake kulionekana kama kuna shida. Hiyo shida haijatatuliwa mpaka sasa, kwa maana kama ndani kulikuwa na nyoka na nyoka hajatolewa, unaambiwa nenda kalale, manake bado nyoka utakutana naye tu ukienda kulala, manake hajatolewa. Bodi ya ligi iliahidi kwamba itafanya uchunguzi ambao haijatoa ripoti kwamba shida ilikuwa ni nini. Ina maana na shida inawezekana iko pale pale, na Yanga ndio ambao ametuhumiwa. Huoni kama atakuwa wanaonewa zaidi Yanga, hasa kwa maneno ambayo litamkwa kwa kuchafuliwa zaidi, kwamba Yanga anataka kabla ya hiyo mechi ionekane kipi ambacho anatakiwa kukifanya na kitu gani ambacho hakitakiwi kufanyika?
Ndio nachosema mimi, nafikiri tunachanganya haya mambo kwa ujumla.
Ndio.
Issues ambazo ziko mbele ambazo zilipelekea mechi kuahirishwa zilitolewa kwa ufupi, kwa maana hakukuwa na maelezo.
Ndio.
Sasa CAS, ukisoma vizuri ruling ya mahakama ya CAS imejielekeza kinagaubaga kwamba hawa watu warudi internally. Kwa mimi nilikuwa nategemea kwenye complaint hizi isingeishia tu kusema hatuchezi, manake kungekuwa na utaratibu wa ndani ambao ungefuatwa, na nafikiri Yanga wangekuwa kwenye position nzuri hata za qualify baada ya kupata maamuzi ya ndani kwenye zile kamati za tendaji, kamati ya uongozi, kamati ya nidhamu. Kwa hiyo pale tungekuwa tumepata na nafikiri muda ulikuwa mrefu sana, ambapo nilikuwa nategemea kwamba sasa kwa sababu walikosea ile hatua ya awali ya kwenda CAS, sasa wangekuwa wamerudi na kuyaeleza haya ambayo yanayopelekea sababu zao za kutokucheza. Na nafikiri baada ya hapo sasa wangekuwa na kesi nzuri sana ya kudefend, lakini kwa sasa ni kwamba hakuna kilichopelekwa kwenye kamati za ndani za TFF, lakini vile vile ni kwamba bodi ya ligi imepanga mechi kikanuni. Sasa sijajua na ndio hapo sasa tunapopata shida au tunapoona gaps kwenye kanuni zetu za uendeshaji wa mpira.
Yanga wao wameweka clear kabisa, tunasubiria ripoti ili tuingize timu uwanjani. Ripoti haijatoka na mlitutuhumu, nadhani ndio hoja ambayo wanaisimamia Yanga mpaka sasa.
Sasa ndio maana nakwambia kuna mchanganyiko wa mambo mengi, lakini mimi kwa uelewa wangu na jinsi nilivyokuwa nikifuatilia hili jambo kwamba nafikiri tunachanganya mambo matatu wakati mmoja. Na mimi nilikuwa nategemea kutocheza. Unaposema tu statement kutocheza, kanuni ziko very clear. Umetake initiative gani ya kupelekea wewe kutocheza? Maanake nasikia tu viongozi wanaongea, wanachama wanaongea, na ukifata ruling ya CAF iko very, ya CAS iko very clear kwamba nendeni mka exhaust zile taratibu za ndani. Kwa hiyo nilikuwa nategemea baada ya CAS, ingawa niliona barua ambao wenyewe wanasema kwamba hawana imani na kamati za TFF.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba kwa mwenendo na jinsi mambo yalivyo, na wenyewe kukosa imani na vyombo vya utatuzi wa migogoro ndani ya TFF, manake vile vile inawaondosha ile haki ya msingi ambao walikuwa wanayo. Sasa ukisema tu uchezi, manake kanuni ziko very clear, usipoleta timu ziko very clear. Sasa haya yote yalitakiwa yatatuliwe ndani internally. Whether yangetatuliwa on favor ya bodi ya ligi au on favor ya kwao, na hapo sasa ndio ilikuwa msingi mzuri sasa wa wenyewe kurudi CAS katika utaratibu mwingine sababu CAS.
Watu wanasema kwa kumalizia kwa sababu ya muda wako pia, wanasema kwamba kitu cha kwanza ambako kilihitajika kutoka mara baada ya kutoka CAS ilikuwa ni kuleta ripoti. Ripoti inaweza ikafaa ikatolewa mara baada ya mechi kuchezwa, au ilitakiwa iwe ndio iwe ya kwanza kabla ya vitu vyote?
Mimi nafikiri ripoti ilitakiwa kuwa ya kwanza, na wenyewe baada ya kurudi walitakiwa wademand hiyo ripoti kimaandishi, kwamba tunahitaji tupate ripoti, kwa sababu maelekezo ya CAS ni kwamba to exhaust internal dispute mechanism. Kwa hiyo kuongea tu kwenye vyombo vya habari kwamba hatuchezi haina msingi kisheria, maanake ilikuwa zile taratibu za kisheria zifuatwe. Tumerudishwa huku, tunataka tupate ripoti, lakini vile vile Ni wajibu wa kamati kutoa ripoti na sisi kama wadau ambao ni sehemu ya huo mgogoro kupatiwa hizo nakala za hiyo ripoti. Na nafikiri hapo sasa ndio msingi mzima wa kesi ya msingi ya Yanga ambapo ungeanzia, lakini kwa sasa sioni, kwa sababu mechi imepangwa kikanuni.
Ndio.
Sasa sioni sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mechi kutochezwa. Zaidi ya hapo nafikiri kuna kanuni ziko very clear kwamba usipocheza kuna hizo za kuchukuliwa point, lakini na vile vile kunyang'anywa zile point 15.
Sawa, nikushukuru sana Peter Mshikilwa, mwanasheria ambaye umeungana nasi na umetupa madini kabisa, na niseme asante sana.
Nashukuru sana.
Asante. Nilikuwa nazungumza na Peter Mshikilwa. Umemsikia mengi sana ambayo aweza kuzungumza muda huu. Mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Lugano Israel.